Loué et remercié soit le Seigneur. Nous le croyons de tout notre cœur.
Bwana ashukuriwe na asifiwe. Tunaiamini kwa moyo wetu wote.
Dieu n'a jamais failli.
Mungu hajawahi shindwa,
Il n'a jamais été ridicule.
hajawahi chekelewa.
Tout genou fléchira devant lui et toute langue que Jésus-Christ est le Seigneur.
Kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Et Seigneur signifie qu'il règne, qu'il a autorité,
Na Bwana inamaanisha ya kwamba anatawala, ya kwamba ana mamlaka, na kwamba neno lake linasimama imara na pamoja yote iliyo ndani yake.
ce qui va Chaque parole est si précieuse qu'on pourrait simplement s'y arrêter, mais plus encore et plus profondément, il y a en nous le désir
Kila neno ni la damani sana kwa kiwango unapaswa kusimama juu yake na kupenya ndani yake. Lakini tena zaidi na kwa kilindi sana, ndani mwetu mnakuwa hitaji ya kwamba kila neno liweze kutuonya
nous interpelle et puisse être déposée en nous comme une
na liweze kuwekwa ndani mwetu kama vile
semence.
mbegu.
Car tout ce que Dieu fait, il ne le fait pas par l'intermédiaire d'un grand homme qui le fait selon
Kwa maana yote ambayo Mungu anayofanya haifanyake kupitia mtu mkubwa, lakini anaifanya kulingana na neno lake.
tous les prophètes, même Moïse, était-il un raté, un meurtrier?
Manabii wote, pia Musa alikuwa nani? Mtu aliyekuwa ameshindwa, muuaji.
Et si cela avait été le cas, mais Dieu avait donné une parole, une promesse,
Na kama hiyo ingekuwa hivyo, lakini Mungu alikuwa ametoa neno, ahadi,
il y était lié, et le temps accompli, Dieu ne regarda pas.
naye alikuwa akifungwa juu ya ahadi hiyo. Na wakati muda ilipotimilika,
Dieu ne regarda pas l'homme, il se souvint de sa parole, sa promesse, et il envoya Moïse.
Mungu hakuangalia mtu, lakini alikumbuka neno lake na ahadi yake, na akatuma Musa.
Et celui qui voulait heurter lui pouvait heurter lui.
Na yule ambaye aliyetaka kukwazwa juu ya Musa angeliweza kukwaa juu yake, lakini yule angeliweza kuamini angeliweza pia kuamini.
Celui qui voulait croire pouvait croire. Celui qui voulait sortir pouvait sortir.
Yule ambaye angeliweza kutoka angeliweza kutoka.
Celui qui voulait la délivrance pouvait la voir.
Yule aliyekuwa anahitaji ufungulivu angeliweza kuiona, na yule aliyekuwa anahitaji ufungulivu alipata.
Celui qui voulait la délivrance, celui qui voulait voir des miracles car Dieu les faisait.
Yule ambaye aliweza kuhitaji maajabu aliyaona, kwa maana Mungu alikuwa akiyafanya.
Dieu a toujours agi ainsi et il ne sera pas autrement maintenant.
Mungu alikuwa akifanya hivyo siku zote, na haitakuwa tofauti hii kwa namna kama hii. Sasa
Notre foi a été si puissamment renforcée que les choses que Dieu a faites,
imani yetu iliweza kuwekwa nguvu kwa mambo yote ambayo Mungu aliyofanya, kwa mambo yote ambayo Mungu aliyofanya, na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
que Dieu a faites, s'en être autrement. Si nous ne croyons pas, si nous ne remercions pas Dieu, qui le remercie,
Sasa kama hatuamini, nani anaweza kuamini? Kama hatuwezi kushukuru Mungu, ni nani atakayeweza kumshukuru?
doit le remercier?
Nani ambaye anaweza kufanya hivyo? Nani anaweza kufanya hivyo?
Les non-croyants, ceux qui suivent leur voie, ou ceux qui se croient tout permis, ils n'ont pas besoin de cela.
Wasioamini, wale ambao wanaofuata njia zao, au wale wanaojiwazia kwamba wanaruhusiwa na mambo yote? Hapana, hawana hitaji ya kuweza kufanya hivyo.
Mais nous, pauvres humains, en qui Dieu a fait de grandes choses, il ne nous reste qu'une chose à faire: le remercier et ce de tout notre cœur et de tout.
Lakini sisi wanadamu wa maskini ambao Mungu aliyofanya mambo makubwa ndani yao, tunakubakia na kitu kimoja kufanya, ni kuweza kumshukuru na kuyafanya kwa moyo wetu wote na nafsi yetu yote.
Nous l'avons déjà souvent dit, comme quand tout le
Tumekwisha kuisema mara nyingi kama vile inavyoandikwa ya kwamba wakati mambo mengine yote haitakuwa tena na wakati itakapokuwa imemalizika, upendo wa Mungu
et aura cessé, l'amour de Dieu aura persisté.
utadumu.
Et l'amour de Dieu est indépendant de nos œuvres et de nos actes.
Na upendo wa Mungu haifatani na makazi zetu au matendo zetu.
Avant que nous soyons là, Dieu nous a aimés en Jésus-Christ.
Mbele tuweze kuwa hapa, Mungu alitupenda ndani ya Yesu Kristo,
Et en lui, il nous a réconciliés avec lui.
na ndani yake alitupatanisha na yeye mwenyewe, na akatufanya
A fait de nous propriété.
kuwa mali yake.
Avant de lire les chroniques, j'aimerais m'arrêter un instant sur la parole contenue dans 1 Corinthiens 15.
Mbele ya kusoma Mambo ya Nyakati, ningetaka niweze kusimama kwa muda mfupi juu ya neno lililo katika Wakorinto wa kwanza sura 15.
Ici, tout est résumé, ce dont il s'agit
Hapa yote imesemeka kwa machache yale inayohusika sasa,
du premier Adam,
kutoka Adamu wa kwanza
du deuxième Adam, de ce qui est arrivé et de ce qui arrivera.
mpaka Adamu wa pili, na yote yaliyofika na yale yote itakayofika,
Et nous l'avons lu avec vous, de même que nous avons porté sur nous l'image du terrestre,
na tuliisoma pamoja nanyi ya kwamba hivyo hivyo kama vile tulivyo chukua juu yetu sura ya yule wa dunia, Na hivyo hivyo tutachukua juu yetu sura ya yule aliye wa mbinguni.
sur nous l'image du céleste. 1 Corinthiens 14,
Wakorinto wa kwanza sura 15, Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 49.
1 Corinthiens 15, 43. Ça, c'est tout à fait certain.
Hiyo ni kweli na ni kweli kabisa.
Tout comme nous venons tous
Kama vile sisi sote tunatoka kwa Adamu na Hawa hapa duniani, na hivyo hivyo kwa namna ya kiroho tutaweza kugeuzwa kwa sura ya Yesu Kristo.
après Adam, Ève sur terre, nous serons spirituellement parlant, transformés à l'image de Jésus-Christ. Ce que nous serons n'a pas manifesté, mais il le sera bientôt.
Yale tutakayokuwa haijaweza kuonekana, lakini itakuwa hivyo hapa karibu.
1 Jean 2, toujours, le matin glorieux se lèvera.
Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 2. Na wakati siku hiyo asubuhi ya utukufu itakapoamka, tutaona Bwana kama vile alivyo,
Nous verrons le Seigneur tel qu'il est et nous constaterons que nous sommes devenus semblables à lui.
na tutatambua ya kwamba tutakuwa tumegeuka tukifanana na yeye.
Si quelqu'un considère
Kama mtu fulani anaweza kuwazia hayo yote
ne serait-ce qu'un instant,
kwa muda kidogo peke yake, hiyo inapaswa kufanyika kwa ajili yake hata milele na milele, kwa maana hiyo ni upendo ambayo Mungu aliyotushuhudia, aliyotuonyesha.
fait pour lui à jamais c'est l'amour que Dieu nous a témoigné, nous a raconté.
Paulo aliyesema hapo mbele ya kwamba hatutasinzia sisi sote, Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 51.
Nous ne nous endormirons pas. 1 Corinthiens 15, 51. Il s'est endormi ainsi que tous ceux qui il prêchait et écrivait.
Lakini alisinzia pamoja na wale wote ambao aliohubiri na alioandikia kwa wakati huo.
Mais Dieu a parlé à lui de manière temporelle, comme par les prophètes.
Lakini Mungu alizungumza kupitia yeye kwa namna isiyo ya muda mfupi, na kama vile kupitia manabii.
Et ce n'est que lorsque l'heure de Dieu a sonné pour une chose quelconque que la parole s'accomplit.
Na ni wakati saa ya Mungu ilipogonga kwa ajili ya kitu fulani ndipo neno linatimilika.
Et il dit ici, au verset 51, nous ne nous endormirons pas tous, mais nous serons tous changés.
Na anasema kwenye mstari wa 51, sisi sote hatutalala, lakini sisi sote tutabadilika.
Dont nous sommes plus proches que tous ceux qui ont vécu
Na hiyo ndiyo kitendo ambacho tunakaribia sana kuliko wale wote walioishi
avant nous.
mbele yetu.
Nous comptons à 100% sur le fait que le Seigneur nous prendra à la maison et que nous sommes la génération où tous ne s'endormiront pas, mais où il y aura encore parmi nous des personnes qui verront la venue du Seigneur.
Tunatumainia 100% ya kwamba Bwana atatuchukua nyumbani, na kwamba sisi ni kizazi ambacho sisi sote hatutasinzia, lakini katikati yetu kutakuwa watu ambao watakaoona kuja kwa Bwana.
Et le but de nos réunions est avant tout de comprendre
Na lengo ya makusanyiko yetu ni kwanza ya kuweza kuelewa yale ambayo Mungu anayotaka kufanya
ce que Dieu veut faire en ce moment.
ndani ya wakati huu.
Notre frère a lu dans la prédication de Frère Branham que le temps pour l'épouse c'est
Ndugu yetu alisoma katika mahubiri ya ndugu Branham ya kwamba wakati kwa ajili ya bibi harusi imekwisha kuanza, mwisho wa mwisho.
le dernier réveil. Et il a aussi fait remarquer qu'un homme à Londres a dit
Na kisha aliweza kuonyesha ya kwamba mtu huko London alisema, akiambia Wamarekani wale ambao walikuwa wakitaka kuona uamsho kubwa katika nchi wanaita Pays de Galles, na alisema ya kwamba eti mimi ndiye uamsho huo, eti kwamba uamsho huo uko ndani yangu.
aux Américains qui voulaient voir le grand réveil au pays de Galles, il a dit ceci, que ce réveil est en moi.
Alikuwa ni mtu katikati ya maelfu ya wengine.
Parmi les milliers d'autres. Tout le monde était alors autrefois saisi par l'Esprit de Dieu.
Kila mtu kwa wakati huo aliweza kushikwa na Roho wa Mungu, kila mmoja.
Et cela se produisait chaque fois que Dieu produisait un réveil.
Na hiyo ilikuwa ikifanyika katika kila wakati, wakati Mungu alipokuwa akiamsha uamsho.
Les personnes âgées qui ont
Watu waliokomaa,
vécu le réveil au tournant du siècle, comme mon
walioishi uamsho katika karne iliyopita, ambayo baba yangu binafsi naye, nao waliweza kutoa habari kuhusu yale ambayo Mungu aliyofanya, namna gani Roho wa Mungu ilikuja juu ya makusanyiko na namna gani Bwana alivyojionyesha kwa namna ya nguvu.
propre père, ont pu raconter ce que Dieu a comment l'Esprit de Dieu est venu sur les assemblées et comment le Seigneur a puissamment manifesté.
Lakini naamini ya kwamba mambo yote ambayo yaliyofanyika
Que toutes les choses qui se sont produites étaient moindres que ce qui va encore se produire.
ilikuwa machache kuliko yale ambayo yatakayo tena kufanyika.
Dieu finira par montrer sa puissance et sa gloire
Mungu atafikia kwenda kuonyesha nguvu zake na utukufu wake kwa mwisho, hata kama ni kundi kidogo inayobaki.
à la fin, même si c'est un petit groupe qui reste. Car il faut que quelque chose se produise pour provoquer en nous la foi du enlèvement.
Kwa maana inaomba ili kitu fulani kiweze kufanyika ili kiweze kuamsha ndani mwetu imani ya unyakuo.
Et frère Branham dit ainsi aujourd'hui, nous avons à peine assez de foi pour la guérison divine.
Na ndugu Branham anasema hivi leo, maana
Et qu'en est-il de la foi que notre corps tout entier peut être transformé si nous n'avons pas
tuna imani kidogo kwa ajili ya uponyaji wa kiungu. Na inahusu namna iko namna gani kuhusu imani ya miili zetu Kama tunaweza kuwa na kubadilishwa namna gani? Kama kubadilishwa, kama hatuna imani ya kwamba kiungo cha mwili wetu kitaweza kutengenezwa, ya kwamba
Qu'il soit rendu, pour qu'il guérisse.
ili kiweze kupona, namna gani sasa tunaweza kuamini ya kwamba tutabadilishwa kutoka kichwa mpaka miguu na kugeuka kuwa wasioweza kukufa, kuweza kuwa wakukufa, kugeuka kuwa wasiokufa, na kutoka kuharibika kuingia kutokuharibika?
Je peux le croire
Lakini hiyo ninaweza kuamini kwa moyo wangu wote, lakini sio kwa nini, lakini kwa wote, kwa sababu imekwisha kutayarishwa kwa ajili yetu.
aucune difficulté.
Sina hata mashaka moja kuweza kufanya hivyo, haiwezekane. Ninaamini kwa moyo wangu wote yale inayoandikwa hapa ya kwamba kwa baragumu ya mwisho
Que au dernière trompette, nous serons changés.
tutabadilishwa.
1 Corinthiens 15,
Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa pili.
Morts en Christ ressusciteront.
Mstari wa pili.
1
Bwana atashuka na waliokufa watafufuka. Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa 16. Sasa kama waliokufa wanafufuka, sasa kwa nini mimi siwezi kubadilishwa, mimi kama niliye hai? Sasa kama Bwana anaweza kuonyesha ya kwamba yeye mwenyewe aliweza kushinda kifo, ya kwamba aliweza kushinda kuzimu, na kwamba wale waliokufa walio wake hawawezi kuzuizwa na kifo au kuzuizwa na kuzimu.
être retenus. Pourquoi la corruptibilité
Sasa kwa nini kuharibika kunaweza kunizuiza au kunishika?
Je suis destiné
Ijapokuwa hayo yote nimekwisha kutayarishwa kwa ajili ya milele yote, na kwa sababu nimetayarishwa kwa ajili ya milele yote iliyo ya lazima kwa kuweza kunisaidia kupita katika wakati ya muda huu nikiingia katika hali ya umilele, inapaswa kufanyika ndani mwangu na ndani yangu mimi mwenyewe.
en moi-même.
Injili ni ujumbe wa furaha, hivyo ujumbe ya utukufu, ujumbe ya upendo na ya neema ya Mungu kwa ajili ya wale wote ambao wanaipokea na wanayoweza kuongeza imani juu yake.
Un message pour tous ceux qui le reçoivent et qui associent la Encore écrit ici,
Inaandikwa tena hapa Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 13, 53, mstari wa 53, maana sharti ule mwili wa kuoza uvae kutokuoza na huu wa mauti uvae kutokufa.
Cela est clair.
Hiyo ni wazi kwa ajili ya sisi sote,
Que nous pourrions
na sio hapa ndio tunaweza kuingia katika utukufu katika mwili na damu, haiwezekane. Tunapaswa kuweza kubadilishwa na kugeuzwa. Inasemeka hapa waziwazi ya kwamba kifo kilimezwa katika ushindi.
a été englouti dans la victoire. Est ton aiguillon.
Kifo, ushindi wako uko wapi? Mauti, uwezo wako uko wapi?
À Dieu,
Ya kwamba Mungu asifiwe, Mungu asifiwe ambaye aliyetupatia ushindi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
remercié soit Dieu qui
Lakini inabaki hii andiko, sehemu ya pili ya mstari wa sehemu ya pili ya mstari wa 56, Wakorinto wa kwanza sura 15 sehemu ya pili, sehemu ya pili ya mstari wa 56.
deuxième partie le péché. Péché est
Nguvu za mauti, nguvu za dhambi ni mauti, na nguvu za mauti ni dhambi. Mungu alitupatia sheria ili aweze kutuhukumu kwa namna inayostahili wewe na mimi.
Et si et sa loi
Na kama sheria yake ina mamlaka na uwezo ya kuweza kutuhukumu kwa namna inayostahili, na sheria yake ina hiyo na uwezo, ina uwezo hiyo, ina mamlaka hiyo, lakini neema yake ina uwezo pia na mamlaka
condamner et sa loi a le a légitime de nous faire passer
kuweza kututosha katika hukumu, kuvunja gereza na kuweza kusema yote nilitoa, nilikamata nafasi yenu,
condamnation, la prison, dire j'ai tout, vous êtes rachetés.
mmekombolewa, mmefunguliwa. Tusome Mambo ya Nyakati ya Pili sura 14.
2 Chroniques.
Sasa kwangu mimi andiko hili au neno hili lina maana kubwa la kipekee.
Moi, cette parole a une signification, pardon, a une signification.
Neno hili lina maana ya kipekee leo.
Chercher
Niliweza kutafuta sana ili niweze kupata andiko ya Biblia inayozungumza ndani ya moyo wangu kwa wakati huo, na wakati nilipoipata jana, moyo wangu
à mon cœur s'est réjoui.
ilifurahi.
C'était presque comme chercher une épingle
Ilikuwa kama vile kutafuta epingle katikati ya kundi la majani, lakini wakati unapoipata furaha inakuwa kubwa sana.
La joie avait
Nilikuwa nimekwisha kuuliza kama kuna mtu anayeweza kukumbuka mahali inapokuwa neno la Mambo ya Nyakati ya Pili sehemu ya pili ya mstari wa 6.
la deuxième partie du
Mambo ya Nyakati ya Pili sura 14 sehemu ya pili ya mstari wa 6.
Ils se mirent donc aux constructions.
Et les exécutèrent avec bonheur. Ils se mirent donc aux constructions.
Wakaanza kujenga kwa hali njema.
Ce jour de ma vie.
Sitaweza kusahau siku hiyo
Nous avions presque
ndani ya maisha yangu.
Le travail brut de la première construction.
Tulikuwa tumemaliza kazi ya kujenga ya majengo ya kwanza, na niliweza kusema huko na ndugu Schmidt huko na hapa,
Frère, à peu près au milieu, nous nous serré la main.
na katikati tuliweza kunyoshiana mkono na tukasema jambo, na akasema, ndugu Frank, majengo inatosha sasa kwa ajili ya nusu ya wageni.
La construction suffit à peine la moitié. Il est parti de son côté en disant cela.
Na akaenda kwa upande wake akisema hiyo, na mimi nikaenda kwa upande wangu.
Mais ce qu'il
Lakini yale aliyosema
a commencé à travailler.
ilianza kutumika ndani yangu,
Et peu de temps après, j'ai présenté
na muda mfupi nikaweza kuweka hiyo mbele ya Bwana ndani ya maombi, na nikasema, o Mungu,
As-tu quelque chose?
Una kitu fulani cha kuweza kuniambia?
Si oui,
Kama ni kweli, basi niambie.
Et vous savez, je ne crois pas que la
Na mnajua ya kwamba Biblia ni kitabu cha mahabari
que l'on peut ouvrir
ambayo unaweza kufungua kwa mahali ya kupendeza, na kisha inaweza kuturuhusu kuweza kusoma mambo yote na kuweza kujua kitu kizuri. Na siamini ya kwamba Biblia ni kitabu fulani cha mambo cha kuweza kubadilisha, lakini naamini ya kwamba Mungu anaweza kutuzungumzia kupitia Biblia hiyo, na naamini hiyo kwa moyo wote, na niweza kusema yote kwa Bwana kwa imani na kama vile mtoto, na pia kwa maana
parce qu'il vient de dire, il n'a
alikuwa amekwisha kusema hivyo, na hiyo haitoshe kwa ajili ya nusu ya wale ambao watakaokuja.
suffit pas pour
Na hiyo iliweza kunifuatilia, nikasema, Bwana, mbona mpango uko hapa na tunaweza kufanya tena majengo ya pili bila picha mpya au hesabu mwingine ingine, na kuna na pesa nyingi zilizokutayarishwa kuwekwa pembeni. Lakini sasa nikasema, Bwana, kama sasa inawezekana tena ingine mara moja, si akose sio sasa, lakini akose miaka ingine inayokuja, tunaweza tena anza upya. Na mnajua namna gani tena unaweza kuingia, unaweza kufungua moyo wako, kwa maana maamuzi kama hayo inakuwaka na umuhimu kubwa. Ni kitu gani kinachoambatanishwa na hiyo?
Plus d'un demi-million de marques et
Na nusu ya mabilioni ya mambo yaliweza kuwa pale, lakini hakukuwa hata kitu kidogo, lakini kulikuwa mambo mengi iliyokuwa pale. Lakini sitasahau pia siku
j'étais de tout mon
wakati nilipokuwa nikipiga magoti hata kwa moyo wangu wote,
où j'ai
na niliposema, o Mungu,
si tu veux vraiment que nous
kama kweli unataka ili tuweze kujenga nyumba mbili pahali ya moja,
tu dois me le faire
unapashwa
savoir.
Unapaswa kujijulisha hiyo.
Et je vous le dis,
Na nawaambia, nilifungua Biblia
sans avoir à tourner une
bila hata kupitisha ukarasa hata moja, na macho yangu yalianguka juu ya mstari huu.
yeux se sont sur cette ligne. Ils se mirent donc aux constructions.
Ya kwamba wakaanza kujenga, wakaanza kujenga, wakaanza majengo na wakaitimiza kwa wema. Nami pia niweza kufurahi kwa wakati huo.
À ce moment-là,
Nilikuwa nikijua ya kwamba ilikuwa ni jibu ya Mungu kwa ajili yangu, na hapo sasa niliweza kutenda hivyo.
ensuite
Ndiyo,
nous devions énumérer ici
tunapaswa kusema kwa marefu, tunaweza kueleza kwa marefu.
les conduites de Dieu.
Chini ya mwongozo wa kiungu tuna hesabu nyingi za miongozo ya hapo hapo ya Roho Mtakatifu na ya yale ambayo Mungu aliyosema na pia
aussi confirmé.
aliweza pia kuyashuhudia.
Lisons le verset 10 qui dit ceci.
Tusome mstari wa 10 inayosema hivi:
Asa invoqua le Seigneur son Dieu.
Asa Asa akatoka kukutana naye.
Seigneur, pour aider, il n'y a
Mstari wa 11, mstari wa 11. Naye Asa Akalilia Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe na kuliko wewe wa kusaidia, ama katika mhodari ama kwa yeye asiye na nguvu.
En toi, c'est en
Utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi tunakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya makutano makubwa haya.
Tu es le Seigneur, notre Dieu.
Basi wewe ni Bwana Mungu wetu, na hakuna mtu ambaye anayeweza kusimama mbele yako.
Aucun homme ne pourra toi. Jusqu'ici, cette parole.
Mpaka hapa hili neno
Asa a invoqué le nom du Seigneur, Dieu.
Asa aliita jina la Bwana Mungu wake,
Il a prié.
akaomba.
Il savait un homme qui se sente fort ou faible,
Alikuwa akijua ya kwamba mtu ambaye anajisikia kuwa na nguvu au mdhaifu.
qu'est-ce que le
Sasa mtu ni nini? Sasa mwenye nguvu ni nini au mdhaifu ni nini?
ne sont rien.
Wote wawili si kitu.
C'est de Dieu seul
Na ni kutoka kwa Mungu peke yake ndiko kunatoka msaada wetu.
vient lui seul aider
Yeye peke yake ndiye anayeweza kusaidia mwenye aliye mdhaifu na yule aliye nguvu.
le fort qu'il a lui aussi besoin.
Na hapo sasa naye mwenye nguvu ataweza kutambua ya kwamba naye anahitaji msaada wake. Mtu ambaye anayeweza kujisaidia mwenyewe, Mungu hawezi kumsaidia tena hata kamwe.
Qui peut s'aider lui-même. Nous dépendons
Tunangoja sisi sote msaada wa Mungu,
et tant mieux pour nous si nous sommes faibles.
na kwetu hata
Un endroit,
kama sisi tuko wadhaifu.
9, si je
Paulo anasema mahali pamoja katika Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 9 ya kwamba kama mimi ni mdhaifu, lakini Mungu ni mwenye uwezo. Na kama sasa najisifu, nitajisifu kwa ajili ya udhaifu wangu.
c'est ce que
Na ni hiyo ndiyo mtu wa Mungu mkubwa anasema mtume Paulo. Mtu wa Mungu mkubwa Paulo anavyosema.
nous sommes tous au même
Na kwa hiyo sasa sisi sote tuko kwa kiwango kimoja.
ne peut
Hakuna mtu anayeweza kujisaidia mwenyewe na hakuna mtu anayeweza kusaidia mwingine.
si moment nous nous sentons peut-être un peu plus forts,
Hata kama tuna kwa wakati fulani tunaweza kujisikia tuko wenye nguvu kuliko ndugu yetu au dada yetu, kwa kilindi sisi sote ndani yetu tuko wadhaifu na pia tuko tena wenye nguvu pia wengine.
pas de différence.
Pamoja na Mungu hakuna tofauti, uwe mwenye nguvu au mdhaifu. Mstari wa 10.
Aide-nous donc, Seigneur, notre Dieu, car c'est en toi que nous mettons notre confiance.
Utusaidie ee Mungu wetu, kwa maana ndani yako tunatumainia, na ni katika jina lako,
Non pas avec notre force,
na sio kupitia nguvu zetu, na sio kupitia masilaha zetu au kupitia majeshi zetu au silaha zetu, lakini mstari wa 10, matumaini yetu tunakuiweka ndani yako wewe, na katika jina lako
équipement, armure, soldats, notre confiance, ton nom, nous sommes sortis contre cette force.
tumekwenda kupigana makutano hayo makubwa.
C'est une combinaison
Hiyo ni maunganisho ya maajabu.
merveilleuse. Nous nous mettons notre confiance,
Kama tunaweka matumaini yetu ndani ya Bwana,
mais qu'ensuite nous ne
lakini kama hatuwezi kubaki tukiwa tukisimama au tukibaki tukikaa, lakini kama tunaweza kutoka na kuweza kupatia Mungu uwezo ya kuweza kushuhudia neno lake,
pas seulement d'écouter
na sio tu kuweza kusikia neno lake, lakini kuweza kusimama na kutoka
de sortir sans avoir,
bila kuwa na woga,
parce que nous avons mis,
kwa maana tumeweka matumaini yetu ndani ya Bwana.
nous avons parlé hier
Jana tulizungumza ya kwamba Petro alishikwa na mkono wa Bwana
été saisi lorsqu'il a
wakati
chuté.
alipotaka kuzama.
Que s'est-il passé avant?
Sasa ni kitu gani kilichopitikana mbele?
Il a mis
Mbele alikuwa ameweka uaminifu wake ndani ya neno la Bwana,
et il a dit, veux-tu que je vienne à
na alisema, unataka nikuje kwako?
Matthieu 14?
Mathayo 14 mstari wa 28.
N'était-ce pas quelque chose de merveilleux?
Hiyo haikuwa kitu fulani cha ajabu.
Dis-moi de venir à toi.
Akamwambia, niambie nikuje kwako.
Et l'homme descend de la
Na huyo mtu akashuka kutoka chombo.
jambe serait
Muwe wenye haki. Mguu wetu sinaweza kuwa na mashaka.
Si belle dans le bateau,
Kwa maana alikuwa vizuri katika meli akitembea vizuri vizuri kwa miguu yake.
on avait regardé
Lakini kama unaweza kutazama madhoruba na maji,
et si l'on avait pensé
na kama ungeliweza kuwazia ya kwamba unaweza kuzama
qu'on allait couler comme le Polonais dit Kotna,
kama vile Mpoloni anayosema na Kisko Kotna, ya kwamba haungeliweza haingekuwa vyepesi.
ça n'aurait pas été facile. Nous lisons aujourd'hui les histoires.
Leo tunasoma mahabari na tunashangaa, lakini mafunzo gani zilizo ndani yake?
Nous en étonnons. Mais quelles sont les leçons qu'elles contiennent? Devait en principe abstraction de tout ce qui s'y opposait
Mtu angelipashwa kusahau yote ambayo iliyokuwa ikipingana naye hapa kwenye dunia hii, ili aweze kuheshimu mara nyingi kwa sauti ya Bwana wake.
obéir. S'il avait réfléchi à un
Kama angeliweza kuwazia hata kwa dakika moja kwa namna ya kidunia hii, na kisha kuweza kusema, Mungu wangu, tazama sasa nitaweza kuona, mimi nataka kuzama, ona nitaweza kuzama, hakungekuwa shida.
sur le plan terrestre, être trempé, pas pouvez vous imaginer la chose?
Lakini mnawazia kitu gani? Hapana, kuna kitu.
Il n'aurait même pas demandé au Seigneur de venir.
Angeliweza hata kuambia Bwana kwenda kwake, lakini anasema
Il dit, fais venir à toi.
uniambie tu niweze kuja kwake, uniambie niweze kuja kwako.
Tu me parole.
Haleluya, tukufu wa Mungu.
Et c'est arrivé.
Na hiyo ilifanyika, uweze kuniambia nikuje kwako, na hiyo ilifika, ilikuwa ni neno lake, na hiyo iliweza kufika na akakwenda.
Est tombé par la suite, avait un seul but pour que nous que le Seigneur
Na hapo sasa alipotaka kuzama, kulikuwa hata lengo moja, ili tuweze kutambua ya kwamba yeye ni karibu ya wale ambao waliojaribu kuweza kufanya hatua ya kwanza, na hiyo juu ya neno lake, kwenye neno lake.
qui ont et cela sur sa parole, même s'il coule, il ne se noie jamais.
Hata kama anaweza kuzama, hata kama anazama, hataweza kupotea kama au kukufa, lakini Bwana atakuwa karibu yake na kuweza kumsaidia na kumtosha katika hali hiyo. Msijisumbue.
Après tout, toutes ces choses
Baada ya hiyo mambo hayo yote yalifika ili tuweze kupokea mafunzo,
nous recevions des instructions, que nous soyons fortifiés dans la foi et que nous mettions notre Dieu, comme il est écrit ici, verset 10, c'est dans ton nom que nous contre cette puissance.
ili tuweze kuwekwa nguvu ndani ya imani, na ili tuweze kuweka uaminifu wetu ndani ya Mungu wetu, kama vile inavyoandikwa hapa kwenye mstari wa 10 ya kwamba ni katika jina lako tumetoka juu ya makutano haya makubwa.
Tu es, toi le Seigneur,
E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu.
toi Seigneur, tu es notre Dieu.
E Bwana, wewe ndiye Mungu wetu, na siyo hiyo kitu kimoja pamoja nasi.
Même pour nous, nous mettons confiance
Nasi tunaweka matumaini yetu ndani ya Bwana,
en Dieu le Seigneur.
ndani ya Bwana Mungu, na tunasema tusaidie.
Et nous disons, nous ne sommes pas sûrs de nous-mêmes, mais nous dépendons de lui.
Hatujitumainie sisi wenyewe, lakini tunangoja yote kwake. Tusaidie, kwa maana wewe ni Bwana Mungu wetu, na ni katika wewe ndiyo tunaweka uaminifu wetu,
Notre Dieu. C'est en toi plaçons notre confiance. Et celui qui lui fait confiance ne
na yeye ambaye anayeweza kumtumainia hawezi kupata haya.
c'est impossible.
Haiwezekani mbele neno lake liweze kunidanganya, mbingu inapaswa kuanguka.
Avant que sa parole le ciel doit s'écrouler. Et c'est en ton nom que nous sommes
Na ni katika jina lako tumetoka tukipigana juu ya makutano hayo makubwa.
force supérieure. Bien-aimés, chaque fois
Wapendwa, kila wakati
que les enfants d'Israël
watoto wa Israeli
ont pris conscience
walipoelewa
qu'ils étaient le
ya kwamba walikuwa taifa la Mungu,
chaque fois
kila wakati
ils en ont pris conscience
walipoweza kutambua
et qu'ils se sont tournés vers
na kuweza kugeukia Mungu,
il a témoigné parmi eux, a confirmé sa parole et les a
alishuhudia katikati yao na alishuhudia neno lake na aliwasaidia.
En tant que Église du Nouveau Testament,
Sisi kama vile kanisa la Agano Jipya
nous devons nous souvenir et prendre pleinement conscience
tunapaswa kukumbuka na kuweza kukamata uaminifu
que nous sommes le peuple de Dieu,
ya kujua kwamba sisi ni taifa la Mungu,
la foule rachetée par le sang.
kundi lililokombolewa kwa damu.
Et même s'il s'agit d'une force supérieure à la nôtre,
Na hata kama inahusu nguvu iliyo kubwa kuliko yetu,
ce n'est pas toi et moi qui comptons, mais le fait que nous prenions conscience de
siyo wewe na mimi tunayohesabiwa, lakini hiyo kitendo ya kuweza kutambua sisi ni wanani na tuweze kuzungumzia Mungu na kuweza kusema Bwana tusaidie, kwa maana wewe ndiye Mungu wetu.
que nous parlions à Dieu et disons, oui Seigneur, car tu es notre Dieu, mais que nous ne restions
Na lakini tusiweze tukibaki tukikaa bila kufanya kitu chochote, na kama sivyo imani
terre, sinon la foi est
itakuwa pale bila matendo,
Et la foi sans les
na imani pasipo matendo imekufa ndani yake.
en elle-même. Jacques 2,
Yakobo 2:17.
Et des foi morte, la foi
Na imani iliyokufa inapaswa kuzikwa, na inazikwa pamoja nafsi. Nasi tunapaswa kujaribu kuweza kukamata neno kwenye neno lake, kumshika kwa neno lake. Nasi hatuna hata usimamizi moja. Ni Mungu ndiye aliyekamata usimamizi wakati alipozungumza.
Devrions-nous avoir peur?
Sasa kwa nini tunapaswa kuwa na woga?
Que je peux me
Ninaweza kujifanya kuwa bure?
une quelconque
Nina usimamizi kitu chochote kwa wakati huo?
Non.
Hapana.
Je n'ai qu'à croire
Ninaweza tu kuamini Mungu na kumtumainia,
et à lui faire confiance. Il fait le reste.
naye anafanya yanayobaki katika uwezo wake wote
Toute puissance, son amour.
na upendo wake.
Verset 10.
Mstari wa 10.
Le Seigneur notre Dieu, qu'aucun homme ne s'affaire
Wewe ndiye Bwana Mungu wetu, hata mtu asikushinde wewe.
toi. Il y a un seul homme
Unawazia kwamba kuna mtu hata mmoja ambaye Mungu anaweza kupatia haki, anayeweza kuja kwake na kusema, oh Bwana, tazama kitu ambacho kiko mbele yako. Hale Mungu mbele yake kila mtu anapaswa kuogopa. Na anasema kupitia Paulo katika Waroma sura 3 mstari wa 4 ya kwamba kila mtu ni muongo na Mungu peke yake anabaki kuwa wa kweli, anabaki kuwa kweli, anabaki kuwa kweli. Nasi tunapaswa kutumainia huyo Mungu wa kweli, huyo Mungu wa haki, na yale aliyosema,
à ce Dieu et à son nom, à ce qu'il a dit, nous fier à son nom.
aliyosema, na tunapaswa kutumainia jina lake, na tunajua ya kwamba yeye ni mwaminifu kwa yote aliyosema.
Maintenant, imaginez,
Na sasa wazia na waza ya kwamba hamujaweza kusoma mstari wa 11.
pas encore lu le verset.
Mwazia yale yanayoandikwa hapa.
Alors, le Seigneur frappa
Mstari wa 12 Kiswahili. Basi Bwana akapiga wa Ethiopia mbele ya Asa,
ceux qui avaient mis leur confiance en Dieu.
wale ambao waliokuwa wameweka matumaini yao ndani ya Mungu hawakuweza kuona hapo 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 hapo, hawakuweza kuona vita yao. Vita yao ilikuwa imepigwa au kumepiganiwa, na hapo hapo ilikuwa ni mtu mwingine aliyekuwa akipigana.
Ils avaient mis leur confiance.
Walikuwa wameweka matumaini yao ndani ya Mungu. Inasemeka hapa ya kwamba basi Bwana akapiga wa Ethiopia mbele ya Asa
Le Seigneur frappa les Couchites Asa et les Judes.
na mbele ya Yuda,
Ce n'est pas Asa,
na Waethiopia wakakimbia, na sio Asa au mkapiteni wake au msajenti wake, hakuna hata mmoja, lakini ni Bwana Ali Bwana mwenyewe aliyeshuka na akapiga jeshi la wadui.
lui-même. Asa, tous ceux qui avaient
Asa na wale wote waliokuwa wameweka matumaini yao pamoja naye ndani ya Mungu aliye Bwana, ndani ya Mungu, ndani ya Bwana Mungu, walikuwa wakiona tu mifupa, waliweza kuona pia migongo ya wadui, na wengine waliweza kukimbia.
en Dieu
Na kama mstari yote nzima na kuendelea, mstari wa 12 Kiswahili.
Seigneur frappa les Couchites
Basi Bwana akapiga Waethiopia mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Waethiopia wakakimbia. Mstari wa
Asa et l'armée
13. Asa na watu
avec lui poursuivit
waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, na wengi wakaanguka katika mikono, wakaanguka katika Waethiopia hata wasiweze kupona.
Il tomba nu Ni Asa, ni aucun membre de son armée
Iwe Asa,
porté la main sur un
iwe Asa, iwe hata mmoja wa jeshi lake, hakuna mmoja aliweza kuweka mkono wao juu ya wadui, lakini Bwana mwenyewe aliweza kuwapiga.
Ils sont tombés
Na wakati walipokimbia wakaangukiana wao kwa wao, wakawa kama vile wanapigwa na radi.
Ceux qui ont fait confiance
Wale ambao walioweza kutumainia Mungu waliona adui akishindwa na walifanya mazoezi ya nguvu ya Mungu.
et ont fait C'est ce que nous devons.
Na ni hiyo ndio tunapashwa kushika kwa imani.
Notre combat déjà mené.
Vita yetu ilishaka kupigwa, ishakamalizika, nguvu ya adui ishakashindwa.
Puissance Nous pouvons
Na kama tunaweza kuikubali kwa imani,
nous ne remettrons plus jamais en question
hatuwezi tena kushakia
Cette victoire
hii ushindi wa kiungu,
et demanderons à
na tutaweza kuomba Mungu ili
nous donner
aweze kutupatia siku zote uaminifu wake ndani yake.
ici très
Na hapa matamshi inaonekana hapa ya kigeni au ya iliyo mapya, mstari wa 13 Kiswahili,
si grand nombre de Couchites qu'aucun pardon d'entre eux
na wengi wakaanguka katika Waethiopia hata wasiweze kupona. Ndiyo hapa kama watu wengi walianguka kwa kiwango hakukubaki hata moja.
tombé. Combien sont tombés alors?
Walianguka wangapi sasa?
Ils sont tous tombés.
Nikusema sasa wote walianguka kukufa, wakakufa. Oh, utukufu wa Mungu.
Toute cette histoire de l'Ancien
Habari hizi zote la Agano la Kale zinapaswa kutuonyesha katika Agano Jipya ya kwamba Mungu alishaka piga vita yetu tangu mwanzo, na kwamba hakuna mmoja wa adui zako na wa adui zetu, kwa maana mniamini, ni adui wa sisi sote, au ni adui moja.
doivent nous montrer que Dieu l'ennemi commun. L'ennemi de Dieu est l'ennemi de son peuple.
Adui wa Mungu ni adui wa taifa lake, na adui wa taifa lake ni adui wa Mungu, na hakukubaki hata adui mmoja, lakini
Ils ont été complètement
waliangamizwa wote mbele ya Bwana na jeshi lake,
devant le Seigneur son armée. Devant le Seigneur et son armée.
mbele ya Bwana na jeshi lake.
Son armée, le peuple.
Jeshi lake ilikuwa taifa la Mungu.
Bien-aimé, c'est une parole merveilleuse.
Wapendwa, hili ni neno ambalo lilo ajabu sana.
Oh, si nous lisons
Oh, kama tunaweza kusoma mwendeleo kwenye sura 15, inasema kwa mstari wa kwanza,
le chapitre 15, l'Esprit de Dieu vint sur Azaria,
Roho ya Mungu ikafikia Azaria mwana wa Odedi.
Verset 2, qu'il sortit
Mstari wa pili, naye akatoka kukutana na Asa akamwambia,
et lui dit, écoutez-moi,
munisikie e Asa
et vous tous Judas et Benjamite, le Seigneur,
na Yuda wote na Benyamini, Bwana ni pamoja nanyi
tant que vous vous attachez,
mkiwa pamoja naye,
si vous le cherchez, se laissera
nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
mais si
lakini kama mkimwacha
il vous abandonne,
yeye atawaacha ninyi.
Quelle parole vraie
Ni neno gani lililo la kweli kwa ajili ya wakati wote?
les temps. Le Seigneur, notre Dieu, est avec nous
Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi
tant que nous nous attachons.
wakati wote tunapojifunga kwake,
Et nous ne pouvons pas faire autrement
nasi hatuwezi kufanya tofauti ila kuweza kushikamana naye na kwa neno lake mpaka kwenye mwisho.
que de nous tenir lui, sa parole. Et nous ne sommes pas les seuls.
Nasi hatuko peke yetu kuweza kumshika, lakini yeye anatushika. Lakini kama tunaweza kumwacha, kama mkimwacha, naye
Aussi vous
atawacha ninyi pia.
Oh, si nous pouvions
Oh, kama tunaweza kushikamana naye na kwa neno lake kwa moyo wetu wote
et de toute notre
na kwa nafsi yetu yote,
sachant qu'il nous a amenés
tukijua ya kwamba alituleta mpaka hapa
et qu'il nous conduira
na kwamba atatuongoza mpaka
jusqu'à la fin, traversant tout ce qui
mwisho, tukivuka yote ambayo inayoweza kuonekana juu ya njia hii
et que nous rencontrons,
na ambayo tutakayoweza kukutanana nayo mpaka tutakapoona siku ambayo tuliweza kusoma ya kwamba atarudi,
ce que nous dont nous avons déjà qu'il reviendra, que le Seigneur reviendra,
ya kwamba Bwana atarudi, ya kwamba Bwana atapatia uzima kwa mili zetu zinazokufa, atazigeuza na kuzibadilisha. Mara ngapi tuliweza kusema hayo?
Celui qui veut vivre
Yule ambaye anayetaka kuweza kuishi kugeuzwa, kubadilishwa kwa mili zetu katika siku hiyo, anapaswa tangu sasa kuweza kuwa ameishi kwanza kubadilishwa, kugeuzwa kwa nafsi yake.
le changement de C'est une parole vraie.
Ni hili ni neno la kweli.
Nous devrions toujours,
Tungelipaswa sisi sote kuweza kukumbuka neno hili
d'un point de vue terrestre,
kwa namna iliyo ya kidunia hii. Mili za waamini na za wasioamini zote zinafanana.
des croyants absolument L'un a mal aux dents, l'autre aussi.
Mmoja anaumwa kwa meno na mwingine pia naye hivyo hivyo.
Chacun doit manger et boire.
Kila mmoja anaweza kula na kunywa.
En ce qui concerne le domaine
Kwa hiyo yote inayohusu mambo ya kimwili huu au mambo ya kidunia hii, kila mwili inafanana na ingine.
corps identique. L'un vieillit, l'autre aussi.
Moja inazeeka na ingine nayo inazeeka.
Une femme accouche dans la douleur, l'autre aussi.
Mwanamke anazaa katika uchungu na mwingine pia.
Il n'y a absolument aucune différence du point de vue terrestre entre les repas, entre les corps, entre n'importe quelle chose, les corps sont tous identiques.
Hakuna hata tofauti moja kwa namna ya kidunia hii, katikati ya chakula, katikati ya mili, katikati ya kitu chochote, mili zote zinalingana au zinafanana.
Qu'est-ce qui fera cette grande différence le jour où le Seigneur viendra?
Sasa ni kitu gani kitakachofanya hiyo tofauti hiyo au hiyo tofauti kubwa?
Le jour où le Seigneur viendra, que nous sommes devenus
Ni kitu gani kitakachofanya tofauti kubwa wakati Bwana atakapokuja?
que la parole de Dieu en nous,
Ya kwamba tumegeuka kuwa waamini, ni ya kwamba neno lake liko ndani mwetu, ya kwamba Roho wake na nguvu zake zimeingia ndani ya nafsi yetu.
son esprit, et qu'alors
Na ni hapo sasa
nos corps mortels peuvent être changés, transformés.
miili zetu zinazokufa zinaweza kugeuzwa, kubadilishwa.
Nous ne regardons pas à l'enveloppe terrestre brûlée que nous attendons tous
Hatuangalie hii kifuniko cha udongo hii. Tunajua sote ya kwamba tunangoja ukombozi wa miili zetu,
mais malheur à l'homme qui l'attend sans que son
lakini ole kwa mtu ambaye anayemungoja bila nafsi yake au maisha yake
vie ait changé.
kuweza kuwa kwanza imebadilishwa na kugeuzwa.
Cher cœur,
Moyo mpendwa,
laissons-nous le dire l'un à l'autre et crions-le.
tuache tuweze kuyasema, tuambiane sisi kwa sisi na tuweze kuisema kwa sauti kubwa.
Que Dieu transforme, change notre qu'il transforme, change notre vie, qu'il fasse toutes choses nouvelles,
Acha Mungu aweze kugeuza, aweze kubadilisha nafsi zetu, aweze kugeuza, aweze kubadilisha maisha yetu, aweze kubadilisha na aweze kugeuza maisha yetu, aweze kufanya mambo yote kuwa mapya kweli, mambo yote kuwa mapya, kama vile inavyoandikwa hapa ya kwamba kama mtu yuko katika Kristo amegeuka kuwa kiumbe kipya.
toutes choses nouvelles. Comme il est écrit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. 2 Corinthiens 5, 17, nous continuerons quand même à manger et à boire, étant devenus une nouvelle créature.
Wakorinto wa pili sura 5 mstari 17. Tutaendelea kula na kukunywa na ijapokuwa tumegeuka kuwa kiumbe kipya, tutaendelea tena kuchukua hii miili zetu zinazokufa au zinazokuwa za kidunia hii.
Nous continuerons quand même à porter nos formes. Il y en a qui sont encore sur terre, mais qui ont besoin de corps céleste.
Na kuna hapa walio hapa duniani
Ils y travaillent depuis longtemps à leur guise et ils n'y parviennent toujours pas.
ambao wanaohitaji miili za kimbinguni na wanatumikia hiyo kwa muda mrefu kwa namna yao binafsi na hawawezi hata kuyafikia.
Dieu a déjà pourvu tout, fondamentalement à tout.
Mungu alishaka tayarisha mambo yote, ashaka tayarisha mambo yote tangu mwanzo.
Le faible et le fort sont pied d'égalité.
Mdhaifu na mwenye nguvu wapo kwenye kiwango kimoja,
Et Dieu les aidera tous les deux.
na Mungu atawasaidia wote wawili.
Et lorsque le jour du Seigneur viendra
Na wakati siku ya Bwana itakapofika na atakapotuita
et qu'il nous appelle à la maison, sa parole toute puissante suffira.
nyumbani mwake, nguvu zake zote itakuwa zimetosha.
De la trompette, la voix de l'archange et tout ce que Dieu a promis doivent s'accomplir et s'accompliront en ce jour-là.
Na hapo sasa sauti ya baragumu, sauti ya malaika mkubwa na yote ambayo Mungu aliyoahidi inapaswa kutimilika na yatatimilika katika siku hiyo.
Lorsque vous serez saisis par Dieu, ne regardez pas vos corps,
Wakati mtakaposhikwa na Mungu, msiangalie mili zenu za dunia hii au kitu fulani na kitu fulani kama hicho au kitu fulani kilicho cha muda mfupi, lakini mweze kuangalia Bwana, yeye aliyeshinda kifo, aliyefufuka,
tel ou tel bobo, tout cela est éphémère. Regardez au Seigneur, qui a vaincu la mort, qui est ressuscité, et nous sommes pardonnés en lui.
nasi tumesamehewa ndani yake, tulipokea neema ndani yake, tuliweza kupokea kutoka kwa Mungu.
Nous avons la grâce en lui. Nous avons du point de vue de Dieu déjà été transférés avec lui, comme nous l'avons invoqué dans le monde dans les lieux célestes.
Mbele ya Mungu tumekwisha kuchukuliwa pamoja naye, na kama vile tuliweza kutamka kwa namna katika wiki iliyopita ya kwamba tuliweza kuchukuliwa katika hali ya kibingu.
Celui qui croit cela, a confiance en lui, commencer
Yule ambaye anaweza kumtumainia, yule anayeweza kuwa na matumaini ndani yake, na tunaweza kuendelea na yule anayeweza kubaki katika hiyo njia hataweza kupata haya, lakini kwa mwisho ataweza kusema ya kwamba Mungu ni mwaminifu na anatimiza yote aliyoahidi.
produit et persévère dans cette voie ne sera pas déçu, mais dire Dieu est fidèle et accomplit tout ce qu'il a promis. Dans l'Ancien Testament, Dieu a dit, mort, je serai pour toi une paix.
Ndani ya Agano Jipya, ndani ya Agano la Kale, Mungu alikuwa amekwisha kusema ya kwamba kifo nitakuwa kuwa kwako kama vile sumu, na kuzimu itakuwa kama vile uchungu kwako, ugonjwa.
Père, je serai pour toi une épidémie. Osée 13, 14, traduction Luther.
Hosea 13 mstari 14, tafsiri ya Luteri.
Par l'intermédiaire du prophète
Inamaanisha nini?
Kupitia nabii Mungu alikuwa ametamka hayo, na hapo sasa muda mrefu iliweza kupita, lakini wakati siku ulipofika kuzimu yote ilitetemeka.
Et beaucoup tremblé. Ont perdu.
Kifo na shetani vilipoteza neno.
Le Seigneur était là, le vainqueur de Golgotha.
Bwana alikuwa pale, mshindi wa Golgotha.
Et je me souviens toujours avec le plaisir de cette déclaration de frère Branham
Na ninakumbuka kwa furaha kubwa kuhusu matamshi haya ndugu Branham wakati aliposema ya kwamba Kristo
avait été suspendu
alikuwa amewekwa msalabani juu ya msalaba wake na kisha akawekwa ndani ya kaburi yake, lakini katika roho alishuka.
dans le tombeau. Bien Et le diable a dit, enfin, je te
Na shetani alisema, sasa ninakushika.
Vous savez, vous connaissez
Mnajua na mnajua mahubiri kama vile
un peu décrit cela.
kama namna vile alivyoweza kuyatamka. Na hapo sasa Bwana wetu alisema,
La parole toute puissante.
alitamka neno la uwezo sana ya kwamba shetani, nilikomboa taifa langu, wafungue,
Racheter, libère-les. Donne-moi la clé.
nipe funguo.
Vous savez, chose de très
Na mnajua ni kitu fulani kilicho cha maajabu sana.
diable avait pour
Shetani alikuwa amekwisha kushika wote ambao,
qui n'avait-il pas pris? Et ils étaient
nani ambaye hakushika? Nani ambaye hakushika? Wote walikuwa huko katika gereza, wote walikuwa katika gereza, lakini yule ambaye alikuwa ameshika kuzimu, yeye sasa aliweza kuja ili aweze kufungua wale wote waliokuwa ndani.
qui s'y trouvait
Waefeso sura 4 mstari wa 8. Na ni hiyo ndio iliweza kufanyika. Mnaweza kuisoma katika Waefeso sura 4 mstari wa 8.
du verset 8. Celui qui est descendu est aussi celui qui est monté.
Waefeso sura 4 mstari wa 10. Yeye aliyeshuka ndiye aliyepanda vile vile juu sana kupita mbingu zote, ajaze vitu vyote ili aweze kushtoa ndani mateka.
Captif, les captifs.
Na hiyo ndiyo aliyoweza kufanya.
Rédemption, une œuvre
Ukombozi ni kazi iliyo ya kimaajabu ya Mungu,
Et nous y sommes tous.
nasi sote tumeingizwa ndani.
Notre Seigneur a mené le combat.
Bwana wetu alipigana vita,
Pas un ennemi ne lui a
na hakuna hata adui moja aliyeweza kumponyoka.
échappé.
Hakuna adui moja aliyeweza kumponyoka. Hakuna moja aliyeweza kujificha mahali fulani ili Bwana asiweze kumuona na ili asiweze kumshika.
Toute la puissance de
Nguvu zote za shetani zilishindwa, imeshindwa, nasi tuko huru kupitia neema ya Mungu wetu.
a été vaincue. Est vaincue. Et nous sommes libres par la grâce de notre Dieu. La rédemption, je le répète, est une œuvre majestueuse
Ukombozi, ninarudilia, ni kazi iliyo ya maajabu ya Mungu wetu.
Et toi et moi, nous
Na wewe na mimi tunaweza kuwa sehemu ya waliokombolewa.
rachetés. Lorsque le compositeur de chant
Wakati mwimba nyimbo anaposema ya kwamba nimekombolewa, ninaweza kujisifu, nimekombolewa kupitia damu ya Mwokozi. Na hapo sasa tunaelewa na tunaimba pamoja naye.
avec lui, pas après,
Hatuimbe nyuma yake, lakini tunaimba pamoja naye, na haturudilie tu maneno ambayo watu wengine waliweza kusema, lakini
parler notre langue et
walizungumza lugha yetu nasi tunazungumza lugha yao, ni kusema lugha ya Roho,
en donnant raison à disant Seigneur.
tukipatia haki Mungu, tukipatia Mungu haki na tukisema Bwana ni hivyo.
Alors autrefois,
Na Ayubu alisema nini kwa wakati huo?
ce corps,
Wakati mwili huu utakapokuwa umeoza,
je verrai quand
nitaona Mungu,
car il sera sur la terre à la fin de
kwa maana atasimama hapa duniani kwa siku ya mwisho, nami nitamuona.
Job 19, 25, 26, il a dit aussi en effet,
Ayubu 19:25, 26
ou alors est vivant.
alisema kwamba pia ninajua ya kwamba mkombozi wangu yuko hai.
Notre Rédempteur est vivant.
Wapendwa, tunajua hayo yote,
Un des grands chantres de la
mkombozi wetu yuko hai.
a dit,
Mnajua ya kwamba mmoja wa waimbaji wa amshi alisema ya kwamba Yesu yuko pamoja nami, Yesu yu hai, yuko pamoja nami, nami niko pamoja naye.
et moi aussi avec
Basi woga uko wapi?
il me
Wewe, yeye yuko hapi? Yeye yuko hai, yeye alifufuka, nami atanifufua kutoka wafu.
les morts fait divin. La mort est vaincue. La
Na hiyo yote iko katika matendo ya kiungu, na kifo kimeshindwa, Kuzimu imeshindwa na shetani alipoteza mamlaka yake yote.
Bien sûr, comme nous l'avons lu, s'accomplira alors dans sa totalité ce jour-là.
Ni kweli kama vile tulivyosoma hapo, itatimilika ndani ya ujao wake katika siku hiyo neno
La parole, la mort a été engloutie dans la victoire.
ya kwamba kifo kimemezwa katika ushindi, na hapo kifo haitakuwa tena kama vile inavyosema katika Ufunuo, na hakutakuwa tena kilio au
Alors la mort ne sera plus à l'Apocalypse, il n'y aura plus ni mais de la joie pour toute l'éternité. Ici sur terre, nous avons encore des chagrins,
kilio au maombolezo, lakini tukutakuwa furaha ya milele na milele.
nous avons de la souffrance, nous avons de la douleur
Hapa duniani tuna manunguniko, tuna mateso, tuna huzuni, maumivu, kifo cha kiroho na cha kimwili.
spirituelle, terrestre et physique. Mais en ce matin glorieux, sera laissé
Cha kimwili ni yote igali hapa, lakini katika asubuhi hiyo ya utukufu yote itakuwa imeacha nyuma yetu, nyuma yetu.
derrière nous. J'ai eu un avant-goût de cette gloire le 1er janvier 1981.
Niliweza kuwa na malimbuko ya hiyo utukufu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1981.
Bien-aimé, tout est vrai.
Niliweza kuwa na malimbuko ya utukufu huo.
Tout est vrai.
Wapendwa, yote ni kweli, yote ni kweli.
Oh, si nous pouvions faire confiance à Dieu de façon toute nouvelle, toute limite, car ce n'est pas nous, mais lui qui l'a fait.
Oh, kama tungeliweza kuweza kumtumainia Mungu kwa namna iliyo mpya kila wakati bila mpaka, kwa maana sio sisi lakini ni yeye aliyefanya hivyo.
Et pourtant, nous ne sommes que ceux qui le reçoivent dans la foi.
Ijapokuwa sisi tuko wale ambao wanaweza kumpokea ndani ya imani.
Pourquoi ne pas dire comme l'homme de Dieu l'a dit autrefois, Seigneur, pour aider, il n'y a pas pour toi de différence
Kwa nini hatuwezi kusema kama vile mtu wa Mungu alivyosema kwa wakati huo ya kwamba Bwana, kwa ajili ya kusaidia kwako hakuna hata tofauti
entre la mort, entre le fort, pardon, et le faible. Alors aide-nous.
katikati ya mwenye nguvu na mdhaifu, basi tusaidie.
N'est-ce pas là une belle prière? N'est-ce pas là parler à Dieu?
Hiyo sio ombi njema, hiyo sio namna ya kuweza kuzungumzia Mungu.
Vous savez, quand on lit les prières de Frère Branham,
Mnajua ya kwamba wakati unaposoma maombi ya ndugu Branham ilikuwa ni mazungumzo pamoja na Mungu, mazungumzo pamoja na Mungu.
c'était une conversation avec Dieu. Une conversation avec Dieu. Il a parlé à Dieu de manière sans
Alizungumzia Mungu kwa namna nyepesi
complication.
bila hata masumbufu.
Et nous aussi, nous pouvons faire de même.
Nasi pia tunaweza kufanya hiyo kitu moja.
Aide-nous donc, Seigneur, notre Dieu, car
Tusaidie basi Bwana Mungu wetu, kwa maana
en toi que nous mettons
ni ndani yako ndiyo tunaweka uaminifu wetu, na katika jina lako ndiyo tulitoka tukipigana na makutano haya makubwa.
ton nom que nous N'est-ce pas là ton témoignage et le mien?
Hiyo sio ushuhuda wako na ushuhuda wangu,
N'est-ce pas ce que nous disons et
sio hiyo tunayosema na tunayoishi
tous de tout cœur par la grâce de Dieu?
sote kwa moyo wote kwa neema ya Mungu.
C'est en ton nom que nous sommes sortis.
Ni katika jina lako ndiyo tulitoka, ni katika wewe ndiyo tunaweka uaminifu wetu au matumaini yetu.
C'est en toi que nous c'est toi qui nous, car tu es le Seigneur, notre Dieu.
Ni wewe ndiye unayotuokoa, kwa maana wewe ndiyo Bwana Mungu wetu.
Et puis il y a cette
Na kisha kuna maonyesho haya,
démonstration. Un homme ne doit pouvoir s'affirmer,
hakuna mtu anayeweza kujishuhudia mbele yako,
qui doit pouvoir se vanter ou
hakuna mtu anayeweza kujisifu
s'enorgueillir face à Dieu.
au kuwa na kiburi mbele ya Mungu, hakuna mtu.
Et nous pensons maintenant rapidement à l'histoire de David et Goliath.
Na hapo sasa tunawaza tena haraka haraka kwa habari njema ya Daudi na Goliati.
Il s'est vanté, mais cela a vite pris.
Alikuwa akijisifu, lakini hayo iliweza kuwa na mwisho wake haraka haraka.
Il y avait là un petit homme, selon le cœur de Dieu,
Hapo kulikuwa mwanaume kidogo aliyekuwa akipendezwa mbele, alikuwa akipendeza Mungu, ambaye Mungu alikuwa akipendezwa naye.
même ce
Na hapo sasa kulikuwa Mfilistini
qui lui a donné le droit de se moquer du peuple de Dieu.
ambaye aliyejipatia mamlaka ya kuweza kutukana taifa la Mungu.
Samuel 7, 26, et cela
Samueli wa kwanza
l'a saisi au plus profond du cœur.
17:26. Na hiyo iliweza kumshika katika kilindi cha moyo wake, na alisema,
Et il a dit, lui aussi, tu viens avec un pectoral et tout.
na kisha naye akasema, oh, unakuja hapa na hiyo mawe kwenye mabega, na unakuja hapa na hiyo mkuki, na huyo kina mawe mangapi?
Mais moi, je au nom du Seigneur, le Dieu d'Israël.
Lakini yeye akasema, ninakuja kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli.
17, 25. Alléluia. Cela a suffi. C'était suffisant.
Haleluya. Samueli wa kwanza sura 17 mstari 15.
Je vois presque rire sourire. Mais faisait la fonte et la pierre, ce petit outil en cuir, il aurait pu tout autour la chose à volonté à l'ouest, au sud, au nord.
Haleluya. Hiyo ilikuwa imetosha. Hayo inaweza kutu kucheka. Lakini Daudi alikuwa akisimama pale, akikuwa pale na hiyo jiwe moja, na hiyo alikuwa na hiyo kitu cha kutumikisha yake ya kutupa jiwe. Angeliweza kutupa hiyo jiwe kwa kushoto, kwa kuume, au kaskazini na kusini, kwa mashariki na magharibi, Na angetupa mahali pote, lakini Mungu angeweza kuongoza hiyo jiwe kwenye mpasha kwenda kupiga huyo Goliathi.
Pierre, et contre elle devait être. David là, le pied gauche en avant, comme nous l'avons toujours fait, et il a visé
Lakini hamngeweza kujua mahali Daudi aliweza kuweka hiyo jiwe. Aliweza kurusha mguu mmoja ya kushoto nyuma na aliweza kuipiga kila wakati kwa muda mrefu na katika hali yote, lakini hakuwa na wakati.
et dans un sens et dans l'autre. Il n'en sa confiance à Dieu.
Alikuwa akimtumania Mungu.
Son savoir
Haikukuwa kujua kwake ilikuwa ikisabilika, lakini ni matumaini yake ndani ya Mungu, na Bwana aliweza kumshuhudia, na hakukukua hitaji ya kuweza kutafua, hakukuwa na hitaji ya kuweza kutafuta jiwe la pili, lakini Mungu alikuwa amefanya mambo yote.
Dieu confirmé. Et il n'y a pas eu besoin d'aller chercher une deuxième pierre. Mouche.
Mungu alikuwa amemaliza mambo yote kwa mara ya kwanza.
Aujourd'hui, n'avons-nous pas
Leo iko tofauti na hiyo, nasi hatukuweza kufanya hiyo. Hatuna huyo Mungu mmoja, hatuna huyo Mungu mmoja wa Agano la Kale na Agano Jipya.
Dieu de C'est certain.
Ni kweli, kwa maana yeye ni Mungu wa manabii wote na wa mitume wote.
Car il est le Dieu de tous les apôtres, le Dieu du peuple d'Israël,
Mungu wa taifa la Israeli ni Mungu wetu, ni kusema ni Mungu Bwana
à savoir le Dieu et le Seigneur de l'Église du Nouveau Testament.
wa kanisa la Agano Jipya.
Oh, que nous pourrions croire,
Oh, kama tunaweza kuamini,
nous ne ferions plus d'efforts.
hatuwezi kutia bidii zetu,
Nous ferions confiance à Dieu et oserions aller de l'avant en son nom.
tutaweza kutumainia Mungu na tutaweza kusonga mbele katika jina lake, ndani ya jina lake.
En son nom. Je nous le dis à nous, frères, serviteurs, allons de l'avant avec foi.
Na ninaisema kwetu sisi ndugu watumishi, tusonge mbele kwa imani.
Le Seigneur a vaincu tous ses ennemis.
Bwana alishinda adui zetu zote,
Nous ne le rencontrons pourtant plus guère de face. Si nous le trouvons bibliquement, nous voyons qu'ils ont pris la fuite
hatukutanane nao. Na kama tunaweza kuishika kwa namna ya kibiblia, tutaweza kutambua kwamba waliweza kukimbia, na wote kwa kukimbia kwao wote waliweza kuanguka.
ils sont une armée ennemie vaincue.
Na nyuma yetu tuna jeshi lililoshindwa au silaha lililoshindwa.
Qui l'a Abraham,
Na ni nani aliweza kuwashinda?
Pierre,
Ni Abrahamu? Ni Musa? Paulo?
le vainqueur de Golgotha, le Seigneur des armées.
Petro? Hapana. Mshindi wa Golgotha, Bwana wa majeshi.
C'est en référence à lui qu'il est écrit sans doute dans le psaume 24.
Na ni katika kimuhusu yeye, na ni kuhusu yeye ndiye inaandikwa bila mashaka katika Zaburi 24 ya kwamba msimame malango ya zamani na muweze kuingiza yule wa utukufu, mfalme wa utukufu.
Le et fait entrer le roi de gloire. Psaume 24. Qui est ce roi? Le Seigneur puissant du combat.
Zaburi 24 mstari wa 7 na wa 8.
Vainqueur.
Nani huyo mshindi au mfalme? Ni Bwana wa jeshi, niyo muweza yote wa vita.
Lui
Na ni malango ya lulu zimefunguliwa, nasi tutaweza kuingia ndani, na malango hayo yamefunguliwa kwa ajili yetu leo.
est ouverte. Bien-aimés, aujourd'hui, nous voulons remercier notre
Nasi tunataka tuweze kushukuru Bwana Mungu wetu
pour toute sa fidélité qui pour nous incompréhensible.
kwa ajili ya uaminifu wake itakayobaki bila hata kueleweka kwetu mpaka kwa mwisho.
Mais Dieu parle déjà
Lakini Mungu anazungumuza na Musa,
celui à qui je fais miséricorde, je lui fais miséricorde.
yule ninaye mrehemu ninamrehemu,
À qui je fais grâce, je lui fais grâce.
na yule naye fanyia neema namfanyia neema.
Notre Dieu Exode 33, 19. Notre Dieu ne peut jamais nous laisser tomber.
Kutoka 33 mstari wa 19.
Il nous a retirés
Mungu wetu hataweza kutuacha kuanguka.
de la boue
Alitulogota katika mavumbi, katika matope, akatuweka juu ya udongo iliyo ya juu, na hiyo itabaki hivyo milele na milele.
et nous a placés sur un sol élevé. Et cela restera ainsi pour toujours. Et même si nous devons passer par certaines profondeurs,
Na pia hata kama tunaweza kupita katika vilindi fulani, iwe tuwe wenye nguvu au wadhaifu,
que nous soyons forts, notre aide tous vient du Seigneur qui a créé le ciel et la terre.
msaada wetu sisi sote unatoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na dunia.
Et nous n'avons pas honte de dire, nous sommes faibles, mais tu es fort.
Nasi hatuna haya ya kusema Bwana, sisi ni wadhaifu, lakini wewe ni mwenye nguvu.
Nous sommes impuissants, tu es tout-puissant.
Sisi ni wadhaifu, wewe ni mweza yote.
Aide-nous.
Basi tusaidie.
Et nous remarquons déjà qu'il nous a déjà aidés.
Na hapo tunatambua ya kwamba amekwisha kutusaidia, lakini hatupaswi tukibaki tukikaa bila kufanya kitu.
Mais nous ne devons pas sans rien faire. Après avoir entendu la parole de Dieu, nous ne devons pas seulement nous lever physiquement pour prier, mais nous élever spirituellement vers Dieu, vers Dieu, et dire: Seigneur, aujourd'hui tu l'as montré, tu vaincu, tu as triomphé, tu as Tout fait pour nous et tu as réglé tes comptes avec tes ennemis.
Tukikwisha kusikia neno la Mungu, hatuwezi tu kusimama kwa nje au kwa namna ya mwili kuweza kusimama na kuomba, lakini tunapaswa kusimama katika hali ya kiroho mbele ya Mungu na kuweza kusema, Bwana Mungu, umekwisha kunionyesha haya, ulishinda, ulishinda, Ulifanya yote kwa ajili yetu na ulimaliza shida zako zote na adui zako.
Lève-toi, Seigneur, et marche.
Basi sasa simama Bwana na utembee mbele yetu.
Je vous le dis, si nous suivons foi, nous verrons tous nos ennemis vaincus et liquidés à droite et à gauche sur ce chemin de Dieu,
Na nawaambia kama tunafata Bwana wetu katika imani, tutaweza kuona sisi sote adui zetu kama vile walioshindwa na kuanguka kwa kushoto na kwa kuume kwenye njia hii ya Mungu,
et nous pourrons continuer notre chemin avec Dieu dans la foi, en sa chère et en sa précieuse et sainte parole.
na tutaweza kuendelea na njia yetu pamoja na Mungu ndani ya imani katika neno lake takatifu na la damani.
Qu'il nous bénisse et nous ouvre quelque chose à l'intérieur pour que nous puissions reconnaître les heures de la visitation divine.
Atubariki na afungue ndani mwetu kitu fulani kwa kilindi, na ili tuweze kutambua masaa za kutembelewa kwa kiungu.
Dieu veut nous parler comme un père parle
Mungu anataka kutuzungumzia kama vile baba anavyozungumzia wavulana wake au watoto wake.
ses enfants. Dieu est toujours bien intentionné.
Mungu siku zote anakuwaka na nia njema, na tena asubuhi hii Bwana iko na nia njema.
Et ce matin encore, le Seigneur est bien intentionné. La dernière trompette
Baragumu ya mwisho italia
à la fin du dernier âge de l'Église, et tous ceux qui auront cru le dernier message seront de ceux qui passeront de la mortalité à l'immortalité et de la possibilité à l'incorruptibilité.
kwa mwisho wa kizazi cha mwisho cha kanisa, na wale wote watakaokuwa walioamini na kusikia ujumbe wa mwisho ni wale ambao watakaoweza kupita kutoka kuharibika wakiingia kutoka kuharibika, na kutoka katika kukufa na kutokufa.
Ensemble, nous serons alors enlevés dans les airs rencontre du Seigneur.
Na hapo sasa sote tutaweza kunyakuliwa katika mawingu kwenda kumlaki Bwana.
Quel jour, quel jour glorieux ce sera, ce sera.
Itakuwa ni siku gani? Itakuwa ni siku gani ya utukufu?
Cher cœur, ce n'est pas une histoire, c'est une réalité divine.
Moyo mpendwa, hii siyo habari, ni uhakika wa kiungu.
Jésus-Christ est vraiment descendu en enfer.
Yesu Kristo alishuka kuzimu.
Ces jours-ci, j'ai reçu un appel de quelque part et on m'a dit, le frère était ici.
Siku hii niweza kupokea mwito ya mahali fulani au simu ya pahali fulani, na waliweza kuniambia kwamba kuna ndugu fulani aliweza kuwa hapa, na akatutangazia ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni malaika mkubwa Mikaeli, ya kwamba ni malaika mkubwa Mikaeli, na nikamwambia kwamba alidanganya,
Et il a annoncé que Jésus-Christ était l'archange Michel. Il a mis Michel. J'ai dit, et puis, il a dit qu'il n'a pas, que l'enfer n'existe pas. Et j'ai dit, il dit,
na akasema ya kwamba kuzimu haikwake. Nikamwambia kwamba alidanganya.
parfois, les gens prennent
Mnajua namna gani hayo yanafanyika. Watu wanakamata mara nyingi mahubiri ya ndugu Branham na hawana ufunuo wa kiungu, na wanaifanya kitu fulani kilicho cha kimahatari, kilicho kibaya, kilicho kibaya.
de révélation divine et en font quelque chose de Il y a deux déclarations auxquelles les gens peuvent se référer, mais personne ne peut se tenir sur le pied.
Kuna matamshi mawili ambayo watu wanapaswa kushilinganisha nayo, lakini hakuna mtu anayeweza kusimama juu ya mguu.
S'il y a une déclaration ici et sur un autre sujet, une autre déclaration, alors il faut à tous les passages qui font partie de Je voulais simplement vous dire
Kama kuna matamshi hapa na kuhusu maneno mengine na matamshi mengine, inaomba kuweza kuunganisha maandiko zote za Biblia zinazotembea na maneno hayo. Naweza kuambia ya kwamba kuzimu ni uhakika, kwa maana Yesu Kristo Bwana wetu
une réalité. Jésus-Christ, notre Seigneur, y est descendu.
alishuka huko, na mpaka hapo
Et jusque-là, le paradis est en bas. Abraham pouvait voir et l'autre pouvait par-dessus Lazare dans le sein d'Abraham.
tangu wakati huo paradiso ilikuwa huko chini. Abrahamu angeweza kuiona, na hapo hapo
16, 23, le Seigneur ne nous a pas raconté d'histoire. Et il a dit,
na hapo mmoja angeweza kuangalia mwingine akiwa juu yake, kama vile huyo mwanaume tajiri na maskini Lazaro alipoona Lazaro kwake katika kifua cha Abrahamu, Luka 16 mstari 23.
dans les lieux de la terre, ce n'est pas le tombeau. Ce sont les lieux les plus bas de la terre. Pour moi, Dieu de l'éternité, n'est
Na hapo sasa sio kaburi, lakini hiyo ni mahali pa chini pa udongo. Kwangu mimi neno la Mungu linabaki kuwa neno la Mungu, na linabaki kuwa neno la Mungu milele na milele, na ingine yote ni uongo.
nous avons affaire à la réalité.
Nasi tunasimama kwenye neno la Mungu, nasi tunashukuru kwa ajili ya hiyo kwa Mungu.
Et nous en sommes reconnaissants à Dieu. Pourtant, nous sommes devenus fous à cause de Christ.
Na katika wakati wote tumegeuka kuwa wapumbavu kwa ajili ya Kristo.
1 Corinthiens 4, 10, mais l'heure sonnera certainement et Dieu tournera sa face vers nous et pour beaucoup d'autres
Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 10. Lakini siku moja itagonga, na hapo sasa Mungu atatugeuzia sura yake na kwa wengi, na tutageuka kuwa baraka, kwa maana tuliweza kuwa tulivumilia na tuliweza kushika sana neno la Mungu, na kwamba hatukuweza kukimbia nyuma ya fundisho fulani na fulani iliyo wazi, lakini kwamba tuliweza kubaki tukishikamana Na injili iliyojaa na kurudishiwa na kurudishiwa.
une bénédiction parce que nous avons persévéré et que nous tenu Dieu et que nous n'avons pas couru derrière telle ou telle doctrine qui est vide, mais que nous sommes restés attachés à l'évangile Que Dieu nous maintienne,
Acha Mungu atushike na atulinde,
nous affermisse et nous renforce
atuweke nguvu na atusimamishe na kutoka nguvu katika injili hii ya ujao, na atuweze kutupatia leo uwezo ya kuweza kusimama katika imani na katika uaminifu ndani ya Mungu, na tuweze kusema Bwana, sasa ninatambua, sasa ninaweza kuyashika katika imani.
dans cet évangile plein, qu'il nous donne aujourd'hui la possibilité de nous retrouver Seigneur, maintenant je le reconnais. Maintenant je peux le saisir dans Tu as tout fait, tout accompli.
Ulifanya yote, ulitimiza yote, nami nakufuata.
Je te suis. Tu as tout pardonné, tout guéri, tout délivré.
Ulisamehe yote, uliponya yote, ulifungua yote,
Tu as vaincu toutes les puissances des ténèbres et tu t'appropries tout.
ulishinda nguvu zote za giza, nami niko mali yako.
Je n'ai plus affaire qu'à une armée d'ennemis
Nina kutanana tu na jeshi la adui iliyoweza kushindwa.
dévus. Toi aussi, tu as pris le devant.
Wewe Bwana ulitangulia mbele, basi nipatie neema ya kuweza kufata ndani ya imani,
Accorde-moi de te suivre dans le foi. Et Dieu le fera.
na Mungu atafanya hivyo.
Loué soit le nom du Seigneur, loué et exalté le Seigneur.
Jina la Bwana liweze kusifiwa na kutukuzwa.
Amen.
Amina.
Levons-nous et prions.
Tusimame na tuombe.
Ensemble, nous te remercions pour ce service
Sote pamoja tunakushukuru kwa ajili ya makusanyiko haya ya kiungu,
divin, pour cette et précieuse parole.
kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
Ô Seigneur, que nous la prenions comme une leçon
O Bwana, acha tuweze kuishika kama vile funzo kwa ajili ya mwendeleo wa maisha yetu,
pour la suite de notre vie, que nous mettions notre confiance en toi, que nous nous levions en ton nom pour aller de l'avant, car nous savons que tu nous précèdes.
tuweze kuweka matumaini yetu ndani yako na tuweze kusimama katika jina lako kwa ajili ya kusonga mbele, kwa maana tunajua ya kwamba unatutangulia.
Seigneur bien-aimé, comme tu es merveilleux, comme ta parole est merveilleuse.
Bwana mpendwa, ona jinsi wewe ni wa ajabu, kama vile neno lako ni la utukufu.
Ô Seigneur, et si nous regardons en arrière, nous pouvons dire, reconnaissez que le Seigneur conduit
O Bwana, na kama tunaweza kuangalia nyuma, tunaweza kusema ya kwamba mutambue ya kwamba Bwana anaongoza kwa namna ya maajabu watakatifu wake,
merveilleusement saints, même si cela passe parfois par les profondeurs les plus profondes, par le désespoir et
hata kama hiyo inaweza kupita katika vilindi vilivyo vya chini sana, kupitia hata kukata tumaini na tabu, lakini kwa mwisho
mais à la fin, il y a toujours eu ta victoire
siku zote kulikuwa ushindi wako na nguvu zako zilizoonekana.
manifestée. Seigneur fidèle, nous te remercions de ce que tu continueras à faire du bien à ton peuple.
Bwana muaminifu, tunakushukuru kwa maana utaendelea kufanyizia taifa lako mema.
Seigneur fidèle, je te remercie, je te loue, je t'apporte la louange, l'adoration et l'honneur.
Bwana mwaminifu, ninakushukuru, ninakusifu, ninakuletea sifa, maabudu na utukufu na heshima.
Nous voici, nous tous, chacun pour
Bwana, tuko hapa, tushike, tutumikishe sisi sote, kila mtu kwa ajili ya kazi yake na kwa nafasi ambayo uliyotutayarishia.
à la place que tu nous as signée. Ô Seigneur bien-aimé, nous te remercions encore une pour ta fidélité, Seigneur, pour ta parole révélée,
O Bwana mpendwa, tunakushukuru tena ingine mara moja kwa ajili ya uaminifu wako Bwana, kwa ajili ya neno lako lilofunuliwa Bwana, kwa ajili ya ujumbe ya siku hii,
pour le message de ces jours, pour ton serviteur et prophète que envoyé, aussi pour la grâce de rester sobre.
kwa ajili ya mtumishi wako na nabii ambaye uliyetuma, pia kwa ajili ya neema ya kwamba tuliweza kubaki kuwa wa kawaida na kuweza kungoja ili saa yako iweze kugonga, kungoja.
Que ton heure sonne, d'attendre. Oh, nous te remercions pour tout et bien plus encore, oh Dieu, nous ne pourrions tout énumérer.
Oh, tunakushukuru kwa ajili ya yote na kwa ajili ya mengi tena zaidi, o Mungu, kwamba tunaweza kusema yote kwa marefu.
Bien-aimés, bénis mes frères, bénis mes sœurs, et comme mon cher frère l'a demandé, nous être unis
Bwana mwaminifu, Bwana mpendwa, bariki wandugu zangu, bariki wadada zangu, na kama vile ndugu yangu mpendwa alivyoomba, fanya ili tuweze kuungana kwa kiwango ambayo unaweza kushuka
descendre comme à la Pentecôte avec la puissance du Saint-Esprit.
kama vile kwenye siku ya Pentekoste katika hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ô Seigneur, hier et aujourd'hui, j'ai ressenti
O Bwana, jana na leo nilisikia Upole wako, uwepo wako, upendo wako uko karibu yetu. Kasirani yako imeshuka, kasirani yako imeenda mbali. Upatanisho, neema, wokovu, baraka unajionyesha katikati ya taifa lako. Tunakusifu na tunakushukuru, tunatukuza nguvu ya damu yako, ya neno lako na ya Roho wako, na tunataka tuweze kusonga mbele na hiyo katika nguvu ya jina lako. Tunapokufata, o Bwana, ulikuwa mbele ya Asa na jeshi, ulitembea, ulipiga adui zote, na hakuna mmoja angeliweza kujisifu ya kwamba nifanya hiki nifanya kile. Bwana, hata pia pamoja na Daudi angeliweza naye kujisifu au kujitukuza. Alikuwa akijua ya kwamba angelikuwa ameshindwa, lakini wewe ulikuwa ndani yake. Oh, kama vile ndugu Branham alivyosema, alikuwa ni Kristo ndani ya Musa, Kristo ndani ya Daudi. Bwana, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Mwokozi mpendwa, tushike sisi sote kuliko wakati wa zamani au wakati wa mbele. Tupatie maneno ya kujenga katikati yetu, maneno ya faraja, o Bwana, katika hali yote. Tunakuomba pia kwa ajili ya ndugu yetu anayerudi katika nchi ya Polonye. O Bwana, mubariki na umuweke huko kama vile baraka. Tunakushukuru kwa maana unafanya hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Amena.